Muislamu ana imani kwamba Chifu Msopa atautetea imani ya Uislamu, na Mkristo naye ana imani kwamba Emmanuel Johnson ataitetea imani ya Kikristo. Kwa hivyo hawana tabu. Kutino akafungua surati Yasini akawaambia, verse ao nafunguli ya ngoba zobenga surati Yasini, maandiko haya nimeyafungua, wanaita surati Yasini sikongai na kotuma Qur'an misilima. Sasa mimi nachoma moto Qur'ani ya Waislamu. Akachukua mkasi akakata ile Qur'ani kipande kati kwa kati, akakigawanyisha mara mbili. Alipokigawanyisha kisha akachoma kipande cha kwanza, television inaonyesha. Alipokichoma kikaisha, akachoma kipande cha pili, akasema sikoyongai nazala liboma. Akasema sasa mimi niwe chizi, nimeshachoma Qur'ani. Kwa nini Qur'ani imechoma moto? Baada ya tukio lile kutokea, Kutino Fernando akakimbizwa. Tukawakuta Waislamu zaidi ya 300 wanatusubiri katika jiji la Kinshasa ndani ya airport, wakiongozwa na mufti wao, wengine machozi yanawatoka. Walikuwa wakituona katika TV walizani kwamba hawa watu ni wazito sana, wana mitambi hiyo, lakini baada ya kutuona hawakuamini, wengine wanalia, hivi kweli hawa ndio wanaofanya kazi ya kuusafisha Uislamu? Sisi tukafarijika na sisi machozi yakawa yanatutoka. Ile unaiona ruhamau bainahum, Mwenyezi Mungu anasema wanahurumiana wao kwa wao Waislamu katika kila jambo. Ndefu katika bara letu la Afrika, ambapo tulitembelea takriban nchi 15, na katika nchi hizo tuliingia mataifa mawili yanayokabiliwa na vita. Taifa la kwanza lilikuwa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na taifa la pili lilikuwa ni Angola, ambayo kipindi hiko majeshi ya UNITA na majeshi ya MPLA yalikuwa yakipambana, kila mmoja anataka kuchukua madaraka ya nchi. Lakini Mungu alitujalia tukaingia katika sehemu, katika jimbo la Dundu pamoja na jimbo la Nzaji. Haya ni majimbo mawili ambayo tulifanya mazingira magumu sana ya kuutangaza Uislamu. Hivyo mimi tukiwa kama Waislamu, na baada ya kurejea hapa, tunalazimika tuelezee kwa muhtasari salamu hizi ili kila mmoja apate mazingatio, aangalie ni namna gani wahadhiri wa Kiislamu wanautangaza Uislamu sehemu mbalimbali katika mazingira magumu ambayo mategemeo yake ni malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipoingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji wa kwanza ulikuwa ni Lubumbashi. Pale Lubumbashi tulimkuta askofu mmoja anaitwa Lambalamba. Huyu alipata mafunzo yake ya uaskofu pale Kurasini chini ya Kardinali Peli Kapengo. Alipopata mafunzo yake akarejea katika jiji la Lubumbashi. Kanisa likamkabidhi radio, kanisa likamkabidhi television, kanisa likamkabidhi gari aina ya Mercedes Benz. Kwa hivyo mtu huyu baada ya kukabidhiwa vitu hivyo, akiwa yeye kama ndiyo kiongozi wa kanisa, akashikwa na jeuli, akashikwa na kibri. Kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Jumamosi wa Faransa wanasema samedi, Jumapili wa Faransa wanasema dimanche. Akawa na kipindi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 anatangaza Muhammad Malaya alikufa na ukimwi kwa sababu alioa mtoto wa miaka 9. Kama kuna Muislamu hapa Lubumbashi anaweza akalitetea hilo, namuomba mimi na yeye tukutane tufanye muhadhara katika redio au katika televisheni. Elimu ya mjadala mashehe wengi hawajaisoma. Kwa hivyo wale mashehe wa Lubumbashi baada ya tukio lile linarushwa live katika redio na katika televisheni, askofu anamtukana Mtume Muhammad, anautukana Uislamu, anaitukana Qur'ani, wakakimbilia kwa guverneri. Guverneri ni mkuu wa mkoa, wakamwambia kwamba sisi Waislamu hapa Lubumbashi tutamwaga damu kwa sababu huyu askofu anatutukania dini yetu. Kwa hivyo moja kwa moja tutaingia barabarani ili tupambane naye. Yule mkuu wa mkoa akawauliza wanatumia kitabu gani? Waislamu wakamwambia anatumia kitabu cha Maulidi, anatumia Qur'ani ya Waislamu, anatumia na Biblia kwa ajili ya kuutukana Uislamu. Yule mkuu wa mkoa akawajibu Waislamu akawaambia, na nyinyi nendeni mkachukue Qur'ani yenu, nendeni mkachukue na hiyo hadithi, nendeni mkachukue na hiyo Biblia, fanyeni wenu muhadhara, mujibu hayo majibu, kwa sababu mwenzenu anatumia maandiko. Mashekhe wakarudi wakawa hawana jinsi tena. Moja kwa moja ikawa nusura imeingia. Sisi baada ya kuingia katika jiji la Kongo tukawa tumezikuta zile taarifa, tukawaambia watukufu Waislamu wa Lubumbashi, msipate tabu, kwa sababu sisi ndiyo mabingwa wa mihadhara na sisi ndiyo mabingwa wa propaganda za kutangaza Uislamu. Tutajua ni namna gani tutaweza kumsafisha mtume wetu Muhammad na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala.